Habari Tanzania tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli, bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru sana kwa nafasi hii niweze kuchangia mpango ambao ni wa awamu ya pili kati ya awamu tatu za mipango. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwanza kwa kuishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nilikuwa najaribu kupitia mpango huu wa 2016-17, 2020-21. Nilikuwa najaribu kupita kwenye maeneo ambayo yamefanyiwa utekelezaji kwa kiasi kikubwa, naweza kusema tuipigie serikali makofi kidogo. Mheshimiwa Naibu Spika, sio siri, mimi ni mjumbe wa kamati ya bajeti, tunakaa tuna negotiate mambo mbalimbali kwenye kikao. Kwa kweli nchi yetu kwa miradi mikubwa ambayo inafanyika imetubeba sana. Na mimi niwaambie wabunge wa CCM, kama kuna wakati mmefanya mambo mpaka yameufilisi upande wa kule hoja, ni kipindi hiki. Mambo mazito kweli kweli. Siku moja nilikuwa namsikiliza kiongozi mmoja anasema, unajua uamuzi wa kununua ndege, ziko ndege ngapi? Kununua ndege 7, 8 sio mchezo, ni maamuzi magumu. Lazima mtu awe kwa kweli ameamua kweli kweli. Mtu mwepesi mwepesi hawezi. Kwa hiyo mimi naipongeza sana serikali, nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa maamuzi yake. Na nilikuwa nasikia asubuhi kwenye ripoti ya kambi ya upinzani wanasema mpango haufuatwi, haujatungiwa sheria, ni maamuzi ya mtu mmoja. Sasa mimi nikawa najiuliza, nikawa napita kwenye mpango huu nione uamuzi wa mtu mmoja ambao umetekelezwa, ambao uko nje ya mpango ni upi? Nikakuta bandari imo kwenye mpango, reli iko kwenye mpango, ndege ziko kwenye mpango. Sasa mimi nitamuomba rafiki yangu Silinde atuonyeshe kitu hata kimoja tu ambacho humu hakimo, ambacho kimefanyiwa maamuzi yaliyo kinyume na katiba na sheria za nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba nichibu kidogo baadhi ya maeneo ambayo ninadhani tuyarekebishe, ambayo kimsingi kwenye utekelezaji wa mpango nimeona yana shida. Mheshimiwa Naibu Spika, 70% ya Watanzania wanategemea kilimo. 70% wanategemea kilimo. Na ukisikia watu wanalia hawana hela mfukoni, hawana, ujue kwamba kuna shida kwenye sekta ya kilimo. Kama kuna eneo ambalo kiukweli tunahitaji kupeleka nguvu kubwa kuwekeza ni kwenye kilimo. Mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kule nakotokea jimboni kwangu Serengeti. Wananchi wa Serengeti walikuwa wanalima tumbaku. Kulikuwa na kampuni ya Alliance One, wakilima tumbaku, wakivuna, wakiuza, 20 billion zinazunguka ndani ya wilaya. Unakuta ya kwamba watu mifukoni wana pesa. Tangu kampuni ilivyoondoka pesa hakuna. Kwa nini kampuni imeondoka? Kwa hiyo jambo hili la kilimo lazima tulitazame kwa upya. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye mpango huu tuna mikoa 17 inayolima pamba. Nimekuwa nikijiuliza, hivi ni lazima sisi Tanzania tuende kuuza pamba ghafi nje? Kwamba mikoa 17 izalishe pamba, sisi tu watu wa kuexport pamba.
Hii itatuchukua mpaka lini? Nakumbuka enzi za Mwalimu Nyerere kulikuwa na viwanda vingi sana vilivyokuwa vinachakata pamba vya kina Mwatex, Kiltex, Mutex na vingine vingi. Sasa mimi nikadhani serikali ukiwauliza wanasema hii mambo ya viwanda ni sekta binafsi nitakiwa ijenge. Lakini kuna viwanda vingine lazima serikali iingilie kati kuangalia namna ya kusaidia sekta binafsi kujenga viwanda. Maana ukijenga kiwanda cha kuprocess pamba leo utaokoa wananchi wa mikoa 17, si jambo dogo. Leo serikali inaweza kutoa mabilioni ya pesa ikajenga miundombinu kwa mfano, ukanunua ndege hata moja ni billions of money, lakini kumbe unaweza ukafinance sekta binafsi kwa kutumia mfumo wa PPP ikasaidia kujenga kiwanda cha kuprocess pamba ambacho kiwanda hicho kitaokoa wakulima wa mikoa 17. Kwa hiyo mimi niombe Mheshimiwa Waziri wa Fedha na mawaziri husika, jambo hili la kilimo cha pamba liangalieni kwa upya kwa undani. Kama ambavyo tumeingia PPP kwenye miradi mingine, tunaweza kuingia PPP kwenye kiwanda cha kuchakata pamba tukaleta ajira kwa wananchi wetu ambao wengi wanategemea pamba. Hilo lilikuwa wazo langu kwenye kilimo cha pamba. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo jingine ni kwenye TARURA barabara. Mheshimiwa Naibu Spika, unakumbuka kilianzishwa chombo kinaitwa TARURA kwa ajili ya kusimamia utengenezaji wa barabara mjini na vijijini, na sababu ilikuwa ni kwamba wakati fedha zikienda kwenye halmashauri zimekuwa hazitengenezi barabara zetu kwa kiwango kinachotakiwa, kwamba kingeundwa chombo hiki kikasimamia utengenezaji wa barabara za vijijini na mjini, barabara zingekuwa za kiwango, lakini hali imekuwa sivyo. Na kwa nini hali imekuwa sivyo? Ni kwa sababu TARURA wanapata pesa kidogo. Pesa wanayopata ni ile ile ambayo halmashauri za wilaya zilikuwa zikipata. Kumbuka kwa sasa TARURA hawako chini ya halmashauri, wana maofisi wamepanga mitaani. Kwa hiyo wanalipa bili za majengo, wanatumia gharama kubwa kwa ajili ya bili za kulipa, za kurenti majengo. Kwa hiyo ni gharama kubwa kwanza kuendesha chombo hiki, lakini la pili, pesa wanayopata ni ile ile. Sasa kwa mfano nchi nzima TARURA inahudumia kilomita zaidi ya 100,000, wanapewa bilioni 250, hazitoshi hata kidogo. Hizi bilioni 250 ni pamoja na barabara za lami kwenye majimbo mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukaona ni hela kidogo. Kwa mimi nilikuwa na shauri TARURA na TANROADS kutegemea mfuko wa barabara, shilingi 100 ya mafuta peke yake haitoshi. Lazima serikali ije na financing nyingine ya kuisaidia TARURA kusimamia barabara. Kwa wale wabunge wa majimbo tunaotokea huko majimboni, hali ni mbaya kwenye vijiji kiasi kwamba mazao ya kilimo kutoka vijiji fulani kwenda sokoni inashindikana, magari yanashindwa kwenda kuchukua mazao kwenye vijiji hivyo. Kwa hiyo mimi naomba wizara, mbali na mfuko wa barabara, tutafute chanzo kingine cha kufinance TARURA, ama tuongeze shilingi 50 kwa ajili ya TARURA peke yake, ili tuweze kuhudumia barabara za vijijini na mjini ambazo ziko chini ya TARURA. Vinginevyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama hakuna chanzo kingine cha kuisaidia TARURA, ni bora serikali kubali kuchukua maamuzi magumu kwamba popote kila wilaya ilipo TARURA waruhusiwe ama wakopeshwe fedha, wawe na vifaa vya kutengeneza barabara, ili fedha ambayo ni ruzuku wanayopata ya mfuko wa barabara watengeneze wenyewe, lakini vinginevyo barabara zetu zitaendelea kuwa mbaya sana. Kwa hiyo ni ushauri wangu Mheshimiwa Mwenyekiti, ili TARURA ikae vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo nyingine ni mambo ya utalii.
Tourism, sekta ya utalii. Sekta ya utalii ni moja ya sekta nzuri sana ambayo, Mheshimiwa Naibu Spika, inachangia asilimia 25, asilimia 24 ya mauzo ya huduma nje ya nchi. Ni moja ya sekta ambayo inachangia kwenye GDP ya taifa letu asilimia 17.2. Kwa hiyo si sekta ya kubeza, ni sekta ambayo inahitaji tuitazame kwa macho mangapi mangapi ili iweze kubumu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii au naibu waziri kama wako hapa, kwanza niwapongeze sana kwa kuamua kujenga uwanja wa Serengeti ulioko Mugumu kutoka kwenye ule wa Seronera. Ni jambo zuri sana, ni jambo zuri sana kwa sababu ndege zilikuwa zimejazana sana mule hifadhini, na mnafahamu mpaka ikatokea ile ajali ni kwa sababu ya ndege zimekuwa nyingi. Lakini sisi halmashauri ya wilaya Serengeti, na niwapongeze sana watu wa TANAPA na bodi ya TANAPA kwa kuridhia kwamba sasa wahamie kwenye uwanja ambao uko Mugumu. Na sisi kama halmashauri tuna hati miliki tayari, tuna kibali cha NEMC, tuna kibali cha TAEA kwa ajili ya ujenzi wa uwanja ule wa ndege. Niombe serikali, Mheshimiwa Mpango, kile kiwanja ni kiwanja kizuri sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba upande wa magharibi wa hifadhi ya Serengeti unakuwa kiutalii. Sasa ni vizuri serikali itazame namna ya kuwasaidia TANAPA, namna ya kusaidia halmashauri ya wilaya Serengeti kuboresha ule uwanja uwe katika kiwango ambacho kinatakiwa, sababu ndege zinaruka almost ndege zaidi ya 200 kwa siku, sio kitu kidogo. Mheshimiwa Naibu Spika, nigusie barabara. Barabara za kuunganisha mikoa na mikoa, na hususan barabara ya kuunganisha mkoa Mara na mkoa Arusha, barabara ya Makutano Sanzate Nata Mugumu Tabora B Clensi Loliondo Mto wa Mbu. Hii ni barabara muhimu sana ya kiutalii, na barabara ya kuanzia Sirari Tarime Mugumu ni barabara nzuri za kiuchumi, kwa sababu unakuta watalii wengi wanaoshukia Kenyatta International Airport lazima waingie Sirari, waingie Tarime. Sasa ni vizuri barabara hizi ziboreshwe kwa kiwango cha lami, maana ni barabara ambazo zina fursa ya kiuchumi ili ziweze kuboost uchumi kwa wale watalii ambao wanatembelea hifadhi ya Serengeti pamoja na Ngorongoro. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo jingine ni maji. Maji bado financing ya kwake pia haijakaa vizuri. Ni vizuri kwenye mpango unaokuja, Mheshimiwa Mpango, muangalie namna ya kupata fandi nyingine ili kusaidia huduma ya maji vijijini. Maana huduma ya maji vijijini na yenyewe ikitegemea mfuko wa maji shilingi 50 haitoshi. La sivyo tuongeze ziwe shilingi 100 ili iweze kusaidia. Kwa hiyo nadhani kwenye hili ni vizuri mkaliangalia ili kuwepo na upatikanaji wa maji vijijini. Bado maji vijijini hali yake si nzuri sana. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nikushukuru sana na nimpongeze Waziri wa Fedha kwa kazi nzuri, nipongeze serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kazi nzuri. Naona kila sehemu wenye viti wa vijiji wanapita bila kupingwa. Naona wenzetu wanalialia tu hawasimamishi, sijui kwa nini. Asante sana.
Hivi umesikia kuhusiana na ofa kutoka Don Technologies Limited? Kama bado, acha nikuambie, msimu huu sasa wanatoa ofa maalum kwa wanachuo wote nchi nzima. Ukifika katika maduka ya Don Technologies utajipatia laptop, desktop, printer, photocopy machine, CCTV camera na vifaa vyote vya kompyuta. Na hivi sasa kwa shilingi 200,000 tu unajipatia laptop safi kabisa yenye warranty. Njoo sasa katika maduka yetu ya Don Technologies Limited ujipatie vifaa vyote hivyo kwa gharama nafuu kabisa. Tunapatikana Dar es Salaam Kariakoo, mtaa wa Uhuru, Dodoma jengo la CCT CRDB Chamwino, ghorofa ya 3, Songea mtaa wa Serengeti karibu na NBC. Kwa mawasiliano zaidi piga simu 0657 199181 au 0767 154615 na 0658 530824 na vifaa vyetu vyote vina waranti. Achana na kununua vitu vya kuungaunga. Njoo sasa Don Technologies Limited.